Angepeana 260. Alafu aliambia akina Shiro ati muulizeni ni nini alifanya, anajua kitu alifanya. Yet he knew why Betty was sick even before every other person knew. Walikuwa wameenda RFH na wakafanyiwa test, alikuwa ameambiwa Betty akona. I wish guy maga ndio nike sijapata application ya kudistort voice, but kesho I'm going to distort the voice so that msijue huyo ni nani. Alright, but I will put it for you, mujisikirie, mwethikiririe, mweiguire, and then you be the judge. The family has reached out. Na nyinyi mko hapa mkitutusi. Oh, let Betty. The family is telling me they are praying Betty has rest in peace.
Something is just about to unfold. Na huyo jamaa atapotea Kenya.
Something is about to unfold. Huyu mwanaume aseme ukweli, alikuwa anakunywa pombe kwa nyumba ya Betty na wanaume na wa politicians. Hata bangi walikuwa wanavutia huko. Wacha niseme ukweli, walikuwa hadi wanavutia bangi kwa nyumba ya Betty, huo mwanaume. Na politicians na hao wasanii maartist kadhaa walikuwa hadi wanavutia bangi huko. Ukweli ama uongo?
We, kabla mambo ichemuke hapa, nataka tupige pause kidogo.
Baada ya Shiro wa Oakland kuanika Shiro wa GP wakiwa na Jane Muthoni kwa kutomtolea damu Betty Bayo kwa hospitali ya AAR na kusababisha vurugu kubwa sana kwa hiyo hospitali, wakisema ya kwamba hiyo hospitali imewarundikia pesa, unaona, imewarundikia gharama mingi sana. Wakasema hawataki atibiwe huko, wapewe Betty Bayo wampeleke kwa hospitali ya Kenyatta aweze kutibiwa huko. Guys, huko ndio alikufia kwa sababu inasemekana negligence yenye iliweza kusababishwa na hao waimbaji. Sasa hivi Betty Bayo angekuwa uhai. Sasa ladies and gentlemen, baada ya hiyo mambo ya vifo kufanyika na mazishi imefanyika, Shiro wa Oakland ameanika Shiro wa GP pamoja na Jane Muthoni, ikiwemo huyo bwana mwenye ambaye alikuwa anaishi na Betty Bayo, akisema ya kwamba hiyo siku yenye Betty Bayo alipelekwangwa hospitali walikuwa wanakunywa pombe huko Westland, na walipokuja kwa nyumba huyu msichana akapata hiyo shida ya bleeding. Jirani ndio alimpeleka kwa hospitali. Mind you, bwana yake ako Kenya, lakini bwana ndio anafaa kumpeleka, lakini bwana hakushow up hiyo siku. Sasa kwa hospitali, wakati madaktari ama kwa reception waliuliza mfanyakazi, kwani Betty Bayo ananga bwana, ako wapi bwana yake? Ndio ili wamuulize kama huyu Betty Bayo anakuanga na condition, kwa sababu at that moment Betty Bayo alikuwa amepigwa na stroke na bleed. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So hakukuwa na mtu wa kupeana mambo yake ya historia na ugonjwa, so ilibidi wa run test, na hapo ndio waligundua ya kwamba huyo madam ako na shida ya leukemia na wakaweza kumuongezea damu, unaona, after kurun test za CBC na wakapata platelets zake ziko na shida, unaona. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Sasa hiyo story tuliweza kuiongelelea, lakini sasa as we speak right now, hii story inazidi kuchukua mkondo mpya.
History ya Betty Bayo, I think the more watu wanaendelea kuongea, the more inaendelea kuwa confusing. Yaani, unaweza jiuliza maswali mingi sana mazee, na najua sasa ni insensitive sana watu kuongelea hiyo story na familia bado ina grief. Lakini mimi niko na swali. Mimi swali yangu ni moja tu. Sina maswali mingi, ni moja tu. Juu history ati wasanii kuchanga ati doa haipatikani, wasanii wanakuja pamoja wanachanga ndio wapate do. Ile swali mimi niko nayo kwa hiyo story ni ai, unajua, okay, obviously Kanyari hakuwa na copy ya hiyo story, so yeye angetoa do. Juu I'm sure Kanyari ako in a position kutoa hiyo do. Mimi swali nauliza na bwana ya nani, bwana ya Betty, ndio nasikia alikuwa Amerika, lakini sijui alikuwa hiyo 200,000 huko Amerika.
Yaani hebu najaribu kuimagine bibi, mimi niko Amerika, bibi yangu ako Kenya. Olo ati ni mgonjwa. Nimepigiwa ni mgonjwa, wanahitaji 200,000. Niko Amerika. Hiyo pesa hata kama sina saa hiyo itapatikana very fast. Juu Amerika kuna mahali unaweza enda tu wanakupatia tu, wanakuadvance cash hapo haraka upesi, unachukua unatuma. Mi sijaelewa mbona wasanii wakuje pamoja waanze kuchanga do na wa reach out to other people, na mi niko hapo kama bwana, they are not reaching out to me, na mimi kwanza naweza wasort very fast juu kwa America after all 200,000 si pesa, 200,000 si pesa ya nini bana. Mimi na hey, juu sasa ukianza kufikiria hizo vitu kwa zile za okay, yani mimi kama bwana ya bibi yangu ati watu walikuwa wananinia kuchanga bibi yangu, kuchangia bibi yangu ndo apate do za kuadmitiwa, na mimi tu niko hapo. I make sense. Mbona I make sense? I make sense. Mtu wangu mimi niko hapo America ati nimepigiwa bibi yangu kwa nini? Hey, ndapigia watu we ni aje mtu wangu nitumie nini M-Pesa, na M-Pesa ukituma kutoka America mpaka Kenya inaingiaga wa within 1-2 minutes ishaingia. Naambia mtu we ni aje ni nini hey, ni advance do ndakurudishia mazee import. Apigia marafiki 1 2 3 haraka ishaninika. Kuna kitu watu I think kuna story mingi ya hii story mazena. Mi hiyo ndio swali yangu peke yake. Ni hivyo tu.
Kuna huyu bloga wa Wakikuyu kwa jina Mbanya Ubuntu. Mbanya Ombutu, ladies and gentlemen, sasa hivi ameweza tena kukuja na fresh report. Anasema ya kwamba, ladies and gentlemen, hiyo siku yenye Betty Bayo alipelekwa kwa hospitali walikuwa wanalewa na huyo bwana wake in a company of other musician, watu ambao wanajulikana sana. Wakati vurugu ilitokea, ladies and gentlemen, huyo msichana ndio sasa afanye nini? Walikuwa pamoja, ndio sasa apelekwe hospitali, walikuwa pamoja, lakini alikataa kumpeleka kwa sababu alikuwa mlevi na alikuwa anasema ya kwamba Betty Bayo alikuwa anatoa mimba yake. Sijui kama unanipata. Sasa ladies and gentlemen, hapa tunaambiwa ya kwamba Betty Bayo alikuwa pia anajaribu kutoa mimba. Pia wengine wanasema alipigwa na chupa ya kichwa. Guys, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Wengine wanasema alikufa na leukemia. Guys, kwa hii kesi ya Betty Bayo kuna vitu nyingi sana ambazo tunafichwa, na hii ni kawaida. Hii ni kawaida kwa sababu mnakumbukanga kuna wakati huko Nakuru Milly Wadok, wakati huyo mwanamke alikufa, walidanganya kwamba alikuwa na ugonjwa fulani wa sehemu zake za siri, ugonjwa wa kubleed wenye ulisababisha akufe. Wengine wakakuja wakasema rumors alikuwa anatoa mimba, lakini hawataki kusema ni hospitali gani yenye alikuwa anatolea mimba, ndio mambo ikuwe ngumu, ndio apelekwe kwa National Hospital huko Nakuru, ndio sasa wamsaidie, na kisha baadaye akakufa. Hawakusema ni hospitali gani ilikuwa inamtoa mimba, na waliruka kabisa wakasema hakuwa anatoa mimba. You can imagine Milly Wadok alizikwa watu wakiwa wanajua sio mimba alikuwa anatoa, lakini baadaye watoto wake tu, watoto wake, huyo mtoto wake tu mwenye anaitwa sijui Nicole ama anaitwa nani, huyo mtoto alikuja ye mwenyewe akaanika mama yake akasema ya kwamba madhe alikufa akiwa anatoa mimba ya huyo dok wake.
Hata ukuje uniambie my mama ako na ball yako. Na ule acha nijue tu kwa kaburi, si ndio? Hata ulikuja kuangalia, you never came. Ukafanya nilale kwa BNB just because my mama ati hataki kuniona home juu huko. Like wewe umekuja kudate my mom 7 months ago, mimi nimeishi naye 20 years, alafu you're making my mom fuck you up. Fucking play with me.
Sira niko nazo utajua pale natoka, nitakutolea yote. I'm always a chilled guy. You don't know the demons I'm keeping inside. Uko sawa, baba yako ako sawa. Mama yako ako sawa vizuri. You have someone to call mom for the next 5 years. I'm not praying that your mama pass. Me, actually, your mom is okay. I'm just saying that you failed as a man. Na niko na siri zako mingi by the way, wewe naweza kuanika hapa hata ninashukuru tu uli. Ama uko na kazi. Ufai kuwa daktari because vitu zenye unafanyanga, you're not supposed to be a doctor. You are not supposed to be a doctor at all. You're supposed to be murdered.
Na anachukia sana huyo dogo wake kwa kupatia mama yake mimba na kumwacha na kusababisha akunywe pombe hadi aende kutoa mimba na imuue. Ladies and gentlemen. So huyu kijana anakuja kuleta hizo story when it's too late. Wakati mahospitali zilifunikia, wakati kila kitu ilifunikiwa, utaletaje story kama hiyo? Umeishingi tu na ukweli hiyo muda yote na haujawahi sema. Sasa unakuja kuleta hiyo story when it's too late. Watu walibrush hizo story wakasema, ah, so mnataka tudu, tutamfufua tumfanye nini? Leta story za ukweli wakati mtu bado hajazikwa, ndio ili tuweze kutafuta mahali ukweli iko. Lakini mtu ashazikwa, spirit yake imeanza kukutorment. Mtoto aliambiwa vizuri kabisa kabisa, mama yake akikufa achomwe, mtoto naye akampeleka kwa cemetery huko hivyo, kinyume na vile mama yake wili yake ilikuwa inasema. Alafu anakuja kulilia hapo watu ya kwamba ati mama yake alikufa akitoa mimba ya dog. So guys, sasa hivi tumeweza kuambiwa ya kwamba huyu mwanaume kwa jina Tash, ama zaidi ukipenda Hiram Gitau, huyo mwanaume despite yeye kukuwa dereva wa truck huko Amerika, huyo mwanaume hana pesa vizuri, hakuwa analisha familia vizuri, alikuwa kwa maisha ya Betty Bayo na reason, alikuwa kama chiwawa, kwa sababu Betty Bayo alikuwa anajilipia bills zake. Betty Bayo alikuwa ame generate wealth ambayo inasemekana walikuwa wameingilia biashara ya kuuza mashamba na Shiro wa GP. Kuna shamba yenye wamenunua, wamekatakata, wanauza, walikuwa partner. Sijui kama mnanipata. So huyo mwanamke ako na mapesa zake, na pia vile vile alikuwa anaitishanga Kanyari mapesa mingi pia zingine akiweka. So Kanyari wakati aliona Wakenya wamependa huyo Tash kumliko na hawajui ya kwamba yeye ndio alikuwa ana fund hiyo life yao, ndio kwa maana akaamua kuanika screenshots kwa mtandao. Alianika screenshot kwa mtandao ndio ili watu waweze kujua ukweli, manake that was the only way anaweza shift attention kutoka kwa wale watu wanapenda Tash na at least waanze kumfikiria, kwa sababu ye haja yake anataka watoto na ako ready kununulia watoto wake nyumba ya 90 million yenye iko na swimming pool. Sky hizo content zake zenye anafanyanga akishafunga shule wakiwa na ndugu yake, watakuwa na wakati mzuri wa kushoot ma content wakiwa kwa nyumba yao expensive, kwa sababu Kanyari ako na mali mingi sana na amezeeka sasa hivi na hana watoto wengine na hana mpango wote wa kuoa. Mbona anyang'anywe watoto? Wanasemanga mtoto wa nyoka ni nyoka. Kama Kanyari ni nyoka, watoto wake ni nyoka. Unaona, wawachwe wakae tu na nyoka baba yao. Lakini ukiangalia guys, hiyo matanga watu walichanga pesa mingi sana. Kindiki alileta 10 million. Pesa ni mingi sana zenye ziliweza kuchangwa pale. Uhuru Kenyatta alikuja pia na 1 million. So many people they were there, prominent people walileta mapesa. Unaona? Kando na zile pesa zenye wasanii walichanga huko Blue Spring, kuna sasa wale wasanii wakubwa wakubwa wenye hawako manage kukuja pale, wao walikuwa wanatoa mapesa mingi. Wasanii wenye wako na makanisa kubwa kubwa, kuna musician wa kitambo wenye ambao wako na makanisa makubwa makubwa wenye hawako manage kukuja kwa hiyo function yao ya Blue Spring. Hao walileta pesa zao kwa mabahasha. Ladies and gentlemen, hapo hujaweka mapesa za kutoka ng'ambo, wale Wakenya wako huko ng'ambo, na pia kwa kanisa ya huko ng'ambo mahali mama yake anaendanga, mahali walikuwa pia wanashiriki, mapesa pia zilikuwa zinachangwa huko in dollars. So pesa mingi sana zilichangwa, na hizi pesa zote mtu mwenye anafaa kupewa ni Tash. Lakini sasa hivi Mbanya amekuja na story kutoka kwa familia ya Betty Bayo. Anakuja akisema ya kwamba hii story ni Betty Bayo, familia yake ndio wamempatia, na hii story inasemekana ya kwamba huyu mwanaume anajua chenye kiliua mtoto wetu. So wako against yeye na wanasema huyu mwanaume azuiliwe kusafiri kwenda ng'ambo. Juu akienda ng'ambo, wacha nikuambie ukweli, itaenda hivyo. Sijui kama mnanipata. Hii kesi iweze kukua ruled akiwa bado Kenya, aweze kukua exposed. Saa hii wakati mambo inalipuka sasa, ndio wakati wakina Shiro wa GP wanajaribu kukuja kusema ya kwamba sisi hatukuwa tunajua hivyo, sisi hatukuwa tunajua ati mambo na pombe nini nini. Watu wanasema ati Shiro, ati sijui Betty Bayo hakuwa mlevi Jackson, Mbanya anadanganya, huyo Shiro wa Oakland anadanganya. Guys, nikuulize, mnasema Betty Bayo alikuwa ameokoka. Betty Bayo alikuwa ameokoka, lakini hakuwa ameokoka ile 100%. Huyu msichana alikuwa anasema ya kwamba yeye kulingana na vile mama yake aliteswa na baba yake, yeye alikuwa amehapa ya kwamba hata waiolewa na harusi atweke gobo ya modo. Yeye alikuwa anasema yeye kama ni mahusiano atakuwa tu na mwanaume mwenye atamzalisha watoto. So hata kuzalishwa kwake watoto na Kanyari, intention yake ilikuwa ni azalishwe watoto, lakini wasikue kama husband and wife. And that's why unaona after kukaakaa alikujanga akafanya traditional wedding na Tash, lakini hakufanya wedding ya harusi. Ask yourself why. Vitu nyingi sana Betty Bayo alikuwa anafanya zilikuwa kinyume na kanisa ama kinyume na wokovu. Sijui kama mnanipata vizuri, ladies and gentlemen. Pia huyu msichana mwenyewe pia ameonekana pia hata kwa picha akikunywa wine. Alikuwa anakunywa pombe. Na kama mtu amefika mahali mpaka akapiga picha akiwa anakunywa wine, ladies and gentlemen, then inamaanisha nyuma ya tent zile vitu alikuwa anafanya ni tofauti sana, ni vitu mzito sana. Watu wameshtuka kusikia kwamba ati Tash wanakunywanga pombe. Vitu my friend zinaenda kuanikwa hapa hivi guys. Hii wiki yote nakuambia tutakuwa tunawaletea tu news after news, news after news. Manake ladies and gentlemen, Tash is not someone you think. Tash ni kama ako pale kutengeneza pesa. Tash anaenda kutajirikia hii kifo ya Betty Bayo. Ladies and gentlemen, Betty Bayo kwani alikuwa na mimba na alikuwa anatoa? Ukweli iko wapi? Watu wanataka kujua ukweli. Watu wanataka kujua ukweli kwa sababu watu wanasikia ni kama wanaumwa na vichwa. Oh my God, watu wanasikia ni kama wanaumwa na vichwa. Sasa hivi Sky amebadilisha social media names. Ukienda kwa Facebook, ukienda kwa TikTok, majina vile alikuwa anajiita sijui Sky Victor, amebadilisha Sky akajiita Sky 254. Tash Family ameenda amebadilisha. Sasa hii anajiita sijui Sky. Ingine sijui alikuwa anajiita sijui nani. Huyu msichana amebadilisha vitu mingi sana. Kuna mambo mengi sana zenye na ambazo zilikuwa zina happen. Inasemekana Betty Bayo walikuwa wanavurugana na huyo bwana yake, na ndio kwa maana hakuwahi taka kuleta mambo kwa mtandao juu aliogopa kuchambwa. Huyu mwanamke alimake the wrong decision without knowing. Alioa mwanaume chiwawa akamweka kwa nyumba. So Kanyari sasa hivi anasema watoto wake lazima apewe, hakuna mahali watoto wake wanaenda. Kwa sababu hao watoto wakienda huko ng'ambo, ladies and gentlemen, hawa watoto watakuja kuumia.
Yale asipewe watoto wake, kwani hata nyoka inanyang'anyanga watoto? Hata mwenda wazimu anakaaga na watoto wake. What are you people saying? Unajua mimi nashangaa, I don't want to kuongea about it, but I just wonder it, Kanyari hiyo vituko yake asipatiwe mtoto, ni vituko gani nimefanya Kenya kubwa? What is that big I have ever done? Please answer.
Watu wa social media, Facebook na TikTok, jibuni nini kubwa nishawaifanya? Kuchoma nyama kwa kanisa. Is that something big? Hata nitachoma na nina mpango wa kuchukua ng'ombe mzima nitachomea hapa. Hiyo kitu ambayo mtaki nifanye ndio nitafanya, ndio mkasike. Watu wasikukalie. You have also your rights. Wangapi wanasema ni ukweli? You have your rights. Betty Bayo amekufa akiogopa social media. Social media itasema nini? Watu watasema nini? Sasa ni makosa gani which mistake have I done? Ati kwa sababu niliitisha 310. Wewe unajua makanisa ya watu wanaitiwa pesa ngapi? Nasikia mtu anaambiwa 7,000, 10,000.
Ukiangalia Tash saa hii ni mwanaume atakuja kuoa. Hakuna mwanamke anaweza kupendea mwanaume watoto wenye sio damu yake. Kama siku hizi watu wanawanga wanawake, mwanamke anakuja kwa maisha yako, anapata tu kabisa bibi yako alikufa na akakuacha na watoto wenye ni damu yako, anakuja imagine, anaanza kukutesea hao watoto na ni damu ya Bwana. Sasa what if uwe mwanamke akuja apate ripoti ya kwamba wewe unaishi na watoto wenye sio wako, kichwa chako ni mzuri kweli? Atatreat hao watoto? Alafu kitu mbaya ya happen, Kanyari akufe. Tasha ameoa bibi mubaya, Kanyari naye alikufa, mali zake zote ziliendea ndugu yake. Hawa watoto wataisaidika namna gani? These are the things zenye watu wanafaa kuangalia saa hii. Hizo ndio vitu ambazo sasa hivi watu wanafaa kuangalia, kwa sababu wacha nikuambie, sasa hivi Kanyari hakuna vile ambavyo ataendelea kusomesha hawa watoto wake, na ili hali mwanaume amewakatalia akisema anataka kuishi na wao, na mumeona vizuri kabisa hawa watoto wamefunguliwa foundation, pesa zimechangwa mingi sana za kuwasomesha. So Kanyari inamaanisha from now on ataenda kukata usaidizi, manake pesa ziko za kusomesha wale watoto, na kwa sababu huyo Tasha hawezi kukubali ya kwamba pesa zenye zilichangishwa ziende kwa watoto, ye atataka bado Kanyari aendelee kufanya nini? Kusomesha watoto wake, na ili hali amewakatalia. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana. That's why Kanyari anasema apewe watoto wake saa hii, kama ni kuwalea wale, ama kama ni kukataa nao wakataa na wao, wakatae na wao, na mtu asikuje kumlaumu baadaye. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu hata kwa mzazi. So sijui maoni yako ni gani we mpenzi mtazamaji? Wacha niwawekee hii sauti ya Mbanya, tusikilize Mbanya vile ambavyo aliweza kucommunicate na watu kuhusiana na chenye na ambacho ameweza kukuwa tabled pale kuhusu kifo cha Betty Bayo. So guys, mimi sitaki kupoteza wakati. Let's go guys, let's go. Let's go.
How comes as a man unaleta mwanaume mwingine kwa nyumba yako, unamzungusha kwa nyumba yako as a man kwa nyumba yako?
Kuna msanii mwingine ameniambia message.
How does it happen?
Kuna msanii mwingine amenitumia text hapo tukiongea na the sibling of Betty. Akaniambia, "Mbanya, do you have connection with government? Muambie government huu jamaa asitoke kwanza, asiende before the dust settles." Na nikarushia familia, nikawarushia hiyo screenshot, nikachukua nikawarushia, nikamwambia, "See what Kenyans are saying."
Yeah, that's right.
Ati TikTok kuna voice change, lakini si utafanya hiyo baadaye. Unaweza iplay hata kesho.
Ya, hiyo nitawawekea kesho first thing in the morning, muingie kwa live, nitakuwa nimedistort na ninawekea huko. Yes, Moses Kuria alikuwa amesema Betty apelekwe cause when this husband refused, our wasanii they started. I know Moses Kuria is a friend of artist, by the way. That one is for sure. Kuna event kadhaa mimi nimepeleka Moses Kuria when I was working with him in Chama cha Kazi. Kuna moja nilimpeleka, alikuwa anaitwa nani huyu pastor huyu Mary Lincoln, wakati alikuwa anafanya nini na wasanii somewhere in Kiambu, I took Moses Kuria. So when this artist decided to reach out to Moses Kuria, it's because Moses Kuria is a friend of them. Na Moses Kuria hakuwa in the country, akawaambia apeleke nini Moses Kuria yeye alisema chukueni Betty mumpeleke Aga Khan Hospital, mimi nitalipa. Moses Kuria was ready kuchukua hiyo. Ni Moses Kuria tulikosana na yeye juu ya siasa. Tulikosana, I actually blocked his number because of politics, eh? But ukweli usemwe.
I can't fight him, I can't. Na ndiramwĩra ũguo ndĩmũgathĩrĩrie. The artist told me that Moses Kuria had offered for Betty apelekwe Aga Khan Hospital na atalipa. But huyu mwanaume anapigiwa simu anaambiwa bibi yake amepelekwa hosi usiku. Anazima simu, anasema ulizeni Betty anajua ni nini. So he was suggesting that Betty was doing an abortion. Betty alikuwa anatafuta mtoto. So what alikuwa anataka watu wafikirie nini hawa wasanii? Si kama hata hauna pesa. Usi sema sina pesa. You know when you create an image that you have money na wasanii wanakuitisha 200,000, 260,000, unaanza kusema ati yako anajua ni nini alifanya.
Kuna venye unaweza sema hauna pesa and you are available.
Si useme tu sina pesa, changeni hapo na mimi nichangamke mahali niko. Alikuwa wapi?
Yes, that is being available.
Onyeshe screenshot.
Yeah.
No, I will not, I cannot expose the family member. What I'm telling you, you either believe or you don't. I will not. I'm telling you, I'm in conversation with a sibling of Betty Bayo, and I'm in conversation with a very senior artist in this country. Sawa sawa. So I can't expose them. Rule number one, never expose your sources, but it's up to you to believe. Alright? Na kesho nita distort hiyo ya phone call, hiyo nita distort. I will distort it so that msijue ni nani anaongea. You listen, cause whatever they said and what Shiro GP has been saying inakuja up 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 Kawira. Ati Anita huo ni nani? Watu wanasemaje? My friend, wananiambia I speak for the children, eh? I speak up for the children. 5 million as we speak ya matanga ako nayo, asitoke Kenya na hiyo 5 million ya
Kue property inasemekana iko, lakini jamaa tayari ashacheza kama muhuni.
Kama documents zenyewe zinakosekana, how can it be?
Na by the way, one of the things we need to call out documents za watoto zijulikane ziko wapi, vitu za Betty ziko wapi, zifanywe search. Sasa hata hai, leo unajua sasa huu jamaa kona ni friends of politicians, eh?
Eh,
Saa zingine tuna allow us to overthink saa zingine na ma politicians wakimsaidia kuchange hizo vitu. So familia ya Betty, you need to move and move with speed. Na I think hiyo noise itaanza huku social media. Vitu za Betty zipewe watoto wake na properties zenye familia ilienda kuchukua the papers wakapata haziko. Waambiwe ziko na zifanywe search. Uhoro wa ama, you know, when there is no ill motive, there is nothing to hide. Everything inakuanga on light, unaweka kwa mwangaza, unasema Betty alikuwa na hizi vitu zote, ndio hizi, fanyeni search. But why steal those documents? What's the motive behind stealing those documents?
Na alipe loan ya wenyewe, ndio hiyo shamba alizikwa hiyo, hiyo ni shamba ya watoto, ibaki na watoto, isikuja kuchukuliwa na bank ati juu ya loan.
Najua wasanii wameniambia hata huo mwanaume hakuna kitu hata moja amecontribute ati either kununua shamba or anything. Jana kuna mtu alikuja hapa live akasema ati hata hiyo Prado Betty alikuwa anatumia ni ya Kanyari, na akatuambia amefanya search NTSA. Wenye walikuwa hapa jana mnakumbuka ati inasoma NTSA. Nikile nao runoreke ngwire, mimi I once dated a woman who was very wealthy na alikuwa amejificha sana. Nilijua ako na pesa mingi sana kuniliko. Nilishindwa kukaa kwa hiyo relationship. Nilikuwa nasikia like I'm married to a girl. That's just me. How do you drive another man's car and you hiyo enyewe wanaume ni tofauti. Wanaume ni tofauti.
Na unajifanya tutakaa na watoto, atalisha watoto nini? Si huyo atakula pesa za matanga zote, apige sherehe ziishe, arudi aache watoto kwa barabara.
Wewe kwanza unasikia wasee, mumeona vitu zina trend Facebook za Betty Bayo, man. Tuko naive ama ni sisi hatujui ukweli ama ni nini kunaendelea? Guys, me I've told you many times I avoid Facebook juu ile mushene inakuanga huko. But now this is hii hatuwezi ignore tena. Ati mara Betty alikuwa anachapwa, mara aligongwa na chupa akapata blood clot, mara sijui nani alipigiwa simu akanyamaza, mara sijui there is an inheritance worth 50 million, mara sijui nini, mara sijui Otasha alikuwa na bibi mwingine akakufa. What's happening, guys? We deserve to know what's happening. Ni nini hizi vitu? We personally will not assume them again, eh? I don't want to enhance or advance those vitu ziko Facebook, but guys, this is too much now. Guys, what is happening? Kũrathiĩ atĩa na mbere andũ aitũ?
Guys, mtupatie tu nini ukweli wa maneno. We, me I avoid Facebook at all cost, but hii motion imekuwa too much. Ni ukweli ama ni nini kunaendelea? Only God knows the truth at this point. Hata mi nimechanganyikiwa.